Mpaka inafika mwisho wa zoezi hilo ambalo ilikuwa ni Disemba, kuna baadhi ya maduka ambayo hayakuwa yameomba kusajiliwa upya yapatao 63 ambayo leseni zao zilifutiwa. Yale maduka mengine yaliyobaki katika maduka, kati ya maduka 297 maombi yao yaliendelea kufanyiwa kazi, na ilionekana kwamba wengi walileta maombi karibu na ule mwisho wa kumaliza zoezi hilo ambao ilikuwa ni Disemba. Kwa hiyo tukatoa mwezi mmoja ya kuyapitia na kuwataka wale ambao walileta kama kuna taarifa za nyongeza ambazo zilitakiwa wao wamezileta kabla ya tarehe 31 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo fika tarehe 31 mwezi wa kwanza zoezi hilo limefungwa, lakini kuna maduka yapatao 65 ambayo bado maombi yao yanafanyiwa kazi, ambayo baadhi ya information ambazo tuliziomba zilikuja mwishoni. Kwa hiyo mpaka kufikia mwisho wa tarehe hiyo, takriban maduka 71 yalikuwa yameshapewa leseni na yakiwa na nyongeza ya matawi, sababu unaruhusiwa kuwa na matawi 40. Kwa jumla ya maduka ambayo yamepewa pamoja na matawi yao ikafika 111. Bado kama nilivyosema kwenye zoezi hilo maduka yapatayo 86 mpaka sasa hivi tunavyozungumza yamefutiwa leseni kutimiza hayo masharti, ikiwa ni pamoja na kutokuomba. Maduka 34 yaliomba kujitoa baada ya kuone kwa sababu zao na kubwa nafikiri kutokuweza kutimiza hayo masharti. Na katika hayo ambayo tulisema 86, mengi kati ya hayo hayakuweza kuleta maombi, na hayo ambayo yameleta maombi yakashindwa kutimiza masharti. Sharti kubwa ambalo limeonekana likiwasumbua ni jinsi ya kujieleza na kutoa viambatanisho sahihi ya kuonyesha zile pesa ambazo wanataka kuziwekeza kwenye biashara hii kutoka katika kuongeza ile mitaji yao kufikia hii mitaji mipya zimepatikana kwenye vyanzo vipi, na hivyo vyanzo lazima watoe vikiwa na documents ambazo zinaonyesha kabisa kwamba kweli hiki ni chanzo halisi. Kwa hiyo sasa hivi zoezi linaendelea, kwa hiyo tunatarajia ndani ya wiki mbili zijazo tutakuwa tumelikamilisha na tutatoa sasa taarifa ya mwisho kuonyesha ni maduka mangapi yamepata hizo leseni mpya, ni mangapi yameshindwa kupata hizo leseni mpya, na utaratibu ambao utafuata baada ya hapo ili kuweza kuwa sasa na biashara ambayo imedhibitiwa zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzoni. Kwanza kulikuwa na malalamiko mengi sana kama unavyofahamu kwenye uendeshaji wa biashara hii, lakini ni mabadiliko ya kiuchumi ambayo yametokea, kukua kwa uchumi na mambo kama hayo, na vile vile ni mifumo ya ambayo inatumika sasa hivi ya kompyuta. Sasa hivi maduka haya tumeunganisha moja kwa moja. Kwa hiyo miamala unaoifanya kwenye maduka haya inaonekana Benki Kuu wakati huo huo, on real time tunasema. Na katika sasa kuboresha usimamizi, lazima maduka haya uwe na uwezo wa kwenda kuendana na wakati. Kwa hiyo ndio maana tukaongeza hiyo mitaji na kuongeza masharti. Masharti mengine ni kama vile kuweka CCTV cameras kwenye maduka hayo ili kudhibiti mambo ya wizi, kudhibiti ukwepaji wa kutimiza yale masharti kama ya kutoa risiti kwa miamala ambayo wanaifanya. Na vile vile maduka hayo sasa hivi yameunganishwa pia na mifumo ya EFD katika kuboresha na katika mifumo hiyo kwamba taarifa nazo zinakwenda kwenye zinaenda TRA, zinakuja Benki Kuu. Kwa kweli ni katika kuboresha utendaji na usimamizi mzuri zaidi wa maduka ya kubadilisha fedha za kigeni. Kwa kanuni za ambazo zinatumika sasa hivi za mwaka 2015, kanuni hizo mpya ni kwamba ni kosa kufanya biashara kubadilisha fedha za kigeni bila kuwa na kibali kilichotolewa au leseni iliyotolewa na Benki Kuu. Na kosa hilo lina adhabu zake kisheria pale ambapo itagundulika kwamba umelitenda na mahakama imeona kwamba kumbe umetenda kosa. Kwa mfano, kanuni hizo zinaainisha bayana kwamba utakapotenda kosa hilo, adhabu ambazo ziko kwenye sheria mama, yani Foreign Exchange Act ya mwaka 1992 inaainisha bayana kwamba adhabu yake ni faini isiyopungua milioni 4 au kifungo cha miaka 14 jela. Kwa hiyo pale ambapo utakamatwa unafanya biashara hiyo bila kibali, utashtakiwa kwa mujibu wa sheria na adhabu itatolewa kwa mujibu wa Taratibu na sheria zilizopo.